Zuchu.
Mi naona kinachoendelea kwenye mitandao ni kile ambacho kila mtu kakiona. Ehe, kwa kupitia Zuchu mwenyewe pamoja na Diamond, kwa sababu wao ndio wametuonyesha picha halisi. Picha halisi tumepata kwa Diamond alivyokuwa anamtambulisha Aaliyah kwenye swala la kwenda kumpa zawadi Mama Dangote pale, mmeona majina aliyomuita. Anaingia Aaliyah, anaingia Lee, anaingia Aaliyah, mtangazaji wa Wasafi The Switch Lee. Kwa hiyo kuna picha ambayo pale ilipatikana. Ehe, picha ya pili ambayo ilipatikana ni siku ambayo Zuchu, I mean, Aaliyah anampa keki Mama Dangote, keki ya birthday. Ikapatikana picha nyingine baada ya Zuchu kuposti kwamba yupo kwenye mchakato wa talaka, lakini mpaka hivi sasa hayuko pamoja na Diamond. Kwa hiyo hizo ndo picha ambazo tulizokuwa nazo kwa upande huo.
Wewe kwenye hicho kitu ambacho tumekiona hapa wametuonyesha wao na Zuchu pia akaandika andiko lake lile, unahisi sababu ni nini hasa mpaka imepelekea mpaka wao wakaachana?
Ni wivu wa kimapenzi. Hiyo ndio sababu, kwa sababu sionagi sababu kubwa kati ya Diamond na Zuchu. Ni wivu, ambapo wivu wenyewe ulikuwa unahitajika akili iliyokuwa komavu. Ehe, na kusimamia nini unataka. Lakini kwenye swala la mapenzi, ukishaona kwamba sehemu hautakiwi, ukijifosi unajiumiza. Ehe, unajiumiza. Kinachomtesa Zuchu ni kama kinavyowatesa watu wengine kwenye mapenzi. Ila kwa sababu kwa kuwa yeye ni msanii ndio maana anajulikana. Na kinachochangia mpaka Zuchu aseme maneno yale kwa hasira ni kutokana na familia pengine ya mume wake. Familia ya mume wake ni familia ambayo kama haimkubali Zuchu sana kwa mitandaoni tunavyoona, lakini kiuhalisia sifahamu. Kwa mitandaoni tunaona kama haimkubali Zuchu sana. Sababu za kutokumkubali Zuchu sana kila mtu azifahamu. Sijui umenielewa. Zuchu amekuwa ni mtu ambaye hajawahi kumposti Mama Dangote.
Hajawahi kabisa.
Hajawahi kabisa. Na Mama Dangote hajawahi kumposti Zuchu. Yaani huo ndio ukweli ambao ulikuwa mchungu.
Hata ile siku ya ndoa hakumposti.
Wala haijawahi kutokea. Kwa hiyo kila mtu anaishi maisha yake na hauwezi ukamuingilia mtu kuishi vile ambavyo yeye anataka kuishi. Sijui umenielewa. Kwa hiyo baada ya watu kwenye mitandao kuweka komenti zao nyingi kusema kwamba Mama Dangote yani kama vile anamchukia Zuchu, hampendi Zuchu, yani sijui unanielewa. Kuna vitu vingi ambavyo kwenye mitandao wanaviona kuliko hata wewe mwenyewe unavyoviona. Sasa baada ya watu kuandika vile maneno na kumtagi Zuchu, na ukiangalia Mama Dangote alivyokuwa karibu na Aaliyah na nini, mambo ndio yanakuja kuibuka kwamba Zuchu ni king'ang'a, hatakiwi. Je, angekuwa hatakiwi angeolewa? Na watu kwenye kuolewa wanakuja kusema kwamba ndoa yake ilikuwa ipo ya yeye na Diamond, hakukuwa na watu, yeye na Diamond, lakini ni ndoa after all. Kwa hiyo kwenye haya maisha, kwenye sakata hili, akikupenda mume kwenye ndoa yako ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu mume ana uwezo wa kukupambania hata kama familia yake haikupendi. Lakini akikupenda mama mkwe kwenye ndoa yako wewe, inawezekana kabisa mwanaume akaenda akachiti kwa sababu hakupendi. Amekupenda mama yangu, mimi sio chaguo langu. Lakini akikupenda mwanaume anaweza akakupambania. Kuna vile vikao vya familia, pengine umegombana na nani, mume anaweza akakupambania, lakini mume mwenyewe ndio kwanza anaita anakujalia, anakujalia. Kuna kupambaniwa hapo?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Zuchu kama ana force, lakini ukiangalia sasa umesema kwamba kuna
Kwa watu wanaposema kwenye mitandao wanasema kama Zuchu ana force. Ehe.
tukiangalia Zuchu umesema hapendwi na Mama Dangote na pia kwenye mitandao na pia hapendwi na mume wake.
Kwenye mitandao.
Sasa hii ilikuwaje? Ndoa ilifanyika vipi na
Kwenye mitandao kuna mambo mengi, kwa sababu ukisoma comment nyingi kwenye mitandao ndicho ambacho kinachoongelewa kwamba Zuchu hapendwi. Sijui umenielewa. Na mwanaume siku zote anayekupenda hayuko tayari kukuumiza for any means. Sijui umenielewa. Kwa ile lugha ambayo Diamond aliyotumia ya kumwalika Aaliyah kwenda kutoa zawadi ilikuwa ni ishara tosha kwamba anamuumiza Zuchu. Sijui umenielewa? Mwanaume anayekupenda hawezi kukuruhusu uumie hata siku moja. Sijui umenielewa. Kwenye ndoa kuna vipindi vitatu tu ambavyo watu tunaishi. Kipindi cha kwanza mtapendana sana, kipindi cha pili mtagombana sana, kipindi cha tatu kila mtu atakuwa na maamuzi yake.
Kwa hiyo watu wote wanaoingia kwenye ndoa huwa wanaingia kwa kupendana. Unless otherwise kuwa kuna biashara zinazoendelea. Lakini kwa uhalisia wa ibada ya ndoa watu wanaingia wanapendana kweli na wanakwenda kukamilisha nusu ya dini kweli. Lakini kwenye hiyo nusu ya dini nayo kwenda kukamilishwa mkiwa ndani ya ndoa kuna mfarakano, mwisho wa siku kuna kuachana. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo unavyosema kwamba inawezekana hakupendwa, alipendwa alivyoolewa, kwa sababu kila anayeolewa anapendwa.
Lakini mapenzi yameisha sasa.
Mapenzi yanawezekana yakaisha pia. Na inawezekana pia kuna kitu kingine wanakifanya. Wasafi sio watu wa kuamini sana. Ni watu ambao wanaopendaga kutrendi, wanaopenda kutengeneza headlines kwenye mitandao. Kwa hiyo sisi tunaweza tukakauka mate kuzungumza jambo ambalo wao wanaliona ni faida kwao kuongelewa, kupostiwa na kufanya vitu kama hivyo.
Hivi kweli iwe kiki alafu uandaaji wa birthday party ya mama mkwe apewe mwanamke mwingine tena nje ya familia kabisa?
Ni kawaida ya Diamond. Kwani ukumbuki kipindi yupo na Zari na kashamzalia, birthday party ya Mama Dangote iliandaliwa na Hamisa? Ni kawaida ya Diamond. Na ndio maana ukiwa una date mwanaume ambaye ana hela, ujiandae kuwa traumatized. Mwanaume mwenye hela lazima akuumize for one way or the other. Sijui umenielewa? Ukimkuta mwanaume na hela zake unakuwa traumatized kwa sababu unakumbukaga kwenye miaka ya nyuma birthday ya Mama Dangote iliandaliwa na Hamisa, na Hamisa akawa mwanakamati na walivaa sare. Sijui umenielewa? Walivaa sare. Zari hakuvaa sare siku hiyo. Wote walivaa sare. Na yeye mwenyewe Zari akashangaa kuona wenzake wana sare. Kwa hiyo ni kama yeye alivamia ile ndoa. Ile, I mean ile party. Sijui umenielewa? Na keki ilishikwa na Hamisa. Mama Dangote anachukua kipande cha keki kwenye sahani iliyoshikwa na Hamisa. Na wakati huo Tiffah kashazaliwa huko. Na hapo hapo Zari alikuwepo kwenye hiyo party. Lakini anashangaa kila kitu alikuwa amekabidhiwa Hamisa, alikuwa ni mwanakamati. Kwa hiyo kwa Diamond ni kitu cha kawaida. Yeye huwa hajali wala hana habari. Anachothamini yeye ni kile ambacho anapata maelekezo labda kutoka kwa mamake, ndio anachokifanya.
Kuna kauli aliwahi kuzungumza siku za nyuma, ni miaka kadhaa imepita, akasema kwamba yeye huwa haachwi, huwa anaacha.
Yeye huwa anaacha. Aliwahi kuzungumza na alisema kwamba yeye akishakuchoka anakupiga matukio. Na hata ukiangalia wanawake zake wote ambao Diamond aliwahi kuwa nao, hakuna hata mmoja aliwahi kutamka kwamba nimeachana naye. Alipigwa matukio akaja mwingine. Alipigwa matukio akaja mwingine. Sitaki kuongea sana kwa sababu ni maisha binafsi ya watu. Lakini tukikumbuka mwanzo Diamond alianza kumdetigi Wema. Baada ya kumdeti Wema hajaachana na Wema akamdeti Nargis. Wema akapigwa tukio kwa kupitia mwanamke mwenzie. Baada ya hapo akaenda kumdeti nani? Yuko na Nargis lakini alikuwa anamdeti mheshimiwa, sitaki kumtaja. Baada ya kumdeti mheshimiwa, yuko na mheshimiwa pale akaanza kumpiga matukio, akampandishia juu Wolper Stylish. Anamdeti Wolper Stylish, hajaachana naye, kashamchoka, akampandishia juu nani? Akampandishia juu kwanza kabla ya kwenda kwa Nargis alikuwa VJ Penny pale, akaja Nargis, akaja mheshimiwa, akaja Wolper. Baada ya Wolper kupiga matukio, Wolper akarudi akaenda kwa Rajabu Harmonize. Yeye akawa anamdeti nani pale? Akawa anamdeti Zari. Hajaachana na Zari vizuri, anampiga matukio, kaenda kumrukia Hamisa. Hajaachana na Hamisa vizuri, anampiga matukio, kaenda kumrukia Tanasha. Hajaachana na Tanasha vizuri. Kati kati ya penzi la Tanasha kulikuwa kuna Aaliyah. Kwa sababu Aaliyah na Zuchu wa kwanza Aaliyah kudate na Diamond.
Kumbe Zuchu amealiingilia penzi la watu.
Mwanaume huwa haibiwi. Mwanaume huwa anamfuata mwanamke ambaye anayemtamani na kumridhia, ila mwanaume haibiwi. Kwa hiyo wakati ambapo alipokuwa Tanasha kulikuwa katikati kuna Aaliyah pia. Hajakaa na Aaliyah vizuri, akaenda kwa Zuhura, na sasa hivi tunaona kama anarudi tena kwa Aaliyah. Lakini watu wanakaa upande wa Aaliyah, wanasema Aaliyah ndio wa kwanza kudate na Diamond, Zuchu kamuibia. Jamani muelewe, mwanaume haibiwi. Yaani mwanaume yuko hivi, akishaona sehemu katamani, mwanaume anaanza kutamani, akishatamani, akishakutamani tu Akikupata tamaa yake ile itaisha. Ikishaisha tamaa, kuna una add nini? Una value za ku add ili kumwezesha huyo mwanaume uweze kukaa naye, ndio atapenda heshima yako, atapenda matendo yako, atapenda tabia yako, ukarimu na nini. Ndio hiyo una add value kwa huyo mwanaume na ataendelea kuwa na wewe. Sasa wasichana wengi tunakosea, akishakutamani tunahisi kakupenda. Ehe. Akishamaliza kukutamani tu, kama hauna cha ku add value kwenye lile penzi, hana muda na wewe. Ah, mapema. Ndio hivyo. Ah, kabisa.
Wewe ni mwanamke mwenzake pia Zuhura. Na wote hawa ni wote tuseme nyewe wote ni wanawake, wewe Zuhura pamoja na Aaliyah. Wewe kwa kama mwanamke, achana na mambo ya mitandao na nini, kama mwanamke kijamii, unawashauri nini wanawake wenzako au unamshauri nini pia Zuhura?
Cha kuwashauri wanawake wenzangu, tuache kujipendekeza kwa wanaume. Tuache kujirahisisha, na maanisha. Tuache kujirahisisha. Mwanaume anaweza akatembea na wanawake 50, lakini kuna mmoja akawa anampenda kwenye wale wanawake 50. Mwanaume anaweza akawa na wake hata 7, lakini kuna mmoja anampenda, wengine wanaona kama kapuku. Kwa hiyo kwenye chance ambayo unaona mtu yupo kwenye ndoa yake ana zile ups and down, ukaonekana wewe unapewa value fulani, inawezekana akawa anakutumia. Kwa hiyo tuache kujirahisisha. Wanawake wengi tunajirahisisha kwa wanaume. Na sisemei kama huyo upande mwingine anajirahisisha, hapana. Ila wanawake wengi tunaona kwenye mitandao wanajirahisisha kwa wanaume. Na wakijirahisisha ndo wanatamani wao kuwa na wale wanaume, mwisho wa siku wanatumiwa, wanaachwa. Kwa hiyo wanawake wenzangu, jamani, tuacheni kujirahisisha. Mwanaume akiwa anakupenda, yani akiwa anakupenda, sisemi kumtamani, akiwa anakupenda lazima atakupa heshima yako. Na kwenye kukupa heshima lazima atahakikisha anakulinda, asikuumize na chochote, wala kwenye mitandao ya kijamii pia atakulinda. Ukiona mtu ambaye hawezi kukulinda na anakuumiza kisaikolojia for any means,
Zuchu maamuzi aliyoyafanya ni sahihi kwa namna nyingine ya kuliacha penzi lao liendelee.
inawezekana ikawa sahihi kwa upande wake, na inawezekana pia ikawa ni hasira za ujauzito kama ambavyo alivyosema mbunge.
Na mimi nilitaka nikuambie hapo hapo, ana ujauzito alafu anafanya maamuzi kama haya, kweli uko sahihi?
Kwa mjamzito ni kawaida. Angekuwa hana ujauzito ndo ningeshangaa. Mtu yoyote mwenye ujauzito akili mara nyingi zinakuwa sio zake. Anakuwa anabeba roho mbili, kuna roho yake na kuna roho ya mtoto. Kwa hiyo mtu mwenye ujauzito ni mtu ambaye anayetakiwa kuwa na ulinzi wa karibu, asiweze kukasirika, asiweze kupanikishwa, kwa sababu ni mtu ambaye anaongea. Anaongea, yani mtu mwenye ujauzito, sijui hata nikwambiaje, ni mtu ambaye anaongea hata bila kufikiria. Ehe. Kwa hiyo inawezekana ametoa yale maamuzi kwa shinikizo la ujauzito pia. Umenielewa? Ehe, shinikizo la ujauzito pia limefanya awe vile. Na mtu mwenye hali kama ile hatakiwi kupata stress ya aina yoyote ile. Kwa sababu kwenye stress ambazo anazozipata kuna mawili. Ampoteze mtoto au azae mtoto, kuna matatu. Ampoteze mtoto la kwanza. La pili, azae mtoto ambaye ana upungufu. La tatu, ampoteze la kwanza. La pili, azae mtoto ana upungufu. Ehe, la tatu, akamzaa yuko kamili lakini mtoto akawa na tabia zile ambazo mama alizokuwa nazo wakati wa ujauzito wake. Kwa hiyo mtu mwenye ujauzito anashauriwa asipanikishwe, asipitishwe kwenye mitihani mingi, asipewe stress. Na ndio maana unakuta wanaume wengi ambao wenye kujielewa wakishamgundua mke wake ni mjamzito au girlfriend wake, anamtafutia mazingira ambayo asimuumize, asijisikie vibaya, asijisikie huzuni wala asiangushe chozi. Kwa hiyo inawezekana zile ni hasira za nini? Inawezekana zile ni hasira za ujauzito, cha kwanza. Lakini cha pili, kama kweli alichokiandika amekidhamiria, basi talaka haiwezi kuswihi hivi sasa mpaka ajifungue kwa sisi dini yetu ya Kiislamu. Mwanamke mwenye mimba talaka yake huwa inakamilika mpaka ajifungue. Yaani pale akishajifungua ndio akipewa talaka itakubalika. Lakini kwa sasa yeye ni mke bado wa Diamond.
Kikweli mahusiano yanakasheshe.
Hatari.
Na tunaona mahusiano kama yanawatesa Big Three yetu hii. Naona pia hata Harmonize na Kajala mambo hayako sawa na.
Yaani Love, yani sijui nikwambiaje, yani uhusiano all over the world. Ehe, Kajala na Harmonize mimi naonaga wanakutana kwa ajili ya project. Project zikiisha anaondoka. Na ni mara nyingi Harmonize huwa anaitumia hiyo. Kwa sababu tangu alivyokuwa na Kajala katoa project zake nyingi. Zimeisha, anaanza kufanya mambo yake ya ajabu.
Kwa hiyo hapo anayezingua ni nani? Ni Kajala ni Harmonize?
Sasa sijajua kwa sababu mpaka mwanaume akiamua kuzingua kuna vitu amekuona wewe unamzingua. Yaani iko hivyo, mwanamke ukimwona anazingua kwenye uhusiano kuna vitu wewe umemzingua. Na mwanaume akizingua kwenye uhusiano kuna vitu umemzingua. Alafu na yule ambaye haujamzingua wala nini, anaamua tu kukuumiza. Sasa kati ya wao sijajua shida ni nini, kwa sababu Kajala ni mtu ambaye sio muelezeaji vitu vyake kwenye mitandao. Na hata ukiangalia zile ups and downs za Diamond za Harmonize, hakuwahi kuzungumza hata sehemu moja. Yaani waga na deal nazo yeye mwenyewe, anakomaa nazo. Harmonize ndio tunamuona anahangaika kuomba misamaha. Sasa tukiwa tunamzungumzia Kajala mwenyewe kashaamua kutengeneza private zake kuhusiana na uhusiano, alafu mtu kwa unamzungumzia kama vile unamshushia heshima.
Lakini unahisi wataachana kweli au bado kutakuwa na up and down alafu then wanarudiana tena?
Mimi ninachoona wale wanapendana, ila wanachoshindwa ni masikilizano na kukubaliana. Ila wale wanapendana. Kwa sababu ukiangalia mara ngapi wameachana, kama mara 4 mara 5 wanarudiana. Yaani wale ni wanapendana kabisa, lakini wanashindwa kuvumiliana na kutoa maamuzi ya kikomavu. Kila mtu anajiona ni bora kwa mwenzie.